Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Ndoto TV. Karibu katika Ndoto TV habari. Mimi ni Bahati Teidi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa jana amezungumza na wananchi wa jiji la Mbeya katika viwanja vya Rwanda Zovwe Mbeya jiji, ambapo lengo la mkutano huo wa hadhara ni kusikiliza kero za wananchi wa jiji la Mbeya na kuzitatua. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Watuletee ili tuweze kuhakiki kama kweli madai yake ni ya msingi. Asante mheshimiwa.
Ulipeleka barua ardhi lini kuomba hizo nyaraka?
Tumepeleka mwezi wa 6.
Mpaka leo hajakuletea,
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
na bado nasubiri tu. Mkurugenzi, msafirishe yule aende ardhi akachukue zile nyaraka waje wamalize hii kesi. Wewe pata yale makaratasi ili yule mwenye eneo lile aridhike kwamba unachokisema wewe na kilichopita ndicho chenyewe, na pale itakaposhindikana na kwa kuwa uthamini ulifanya watu wa ardhi, sasa wewe utawasaidia kuunganisha kati yake yeye na ardhi. Afisa ardhi njoo. Kuna madai ya fidia ya shamba la Ilembo Iyela. Unajua madai haya? Kuna madai ya fidia la shamba la Ilembo kule Iyela. Iyela ni wapi? Iko chini ya jiji. Chini ya jiji eh? Haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu haya madai kwa sababu yaliwasilishwa katika dawati la malalamiko na halmashauri ya jiji tumeyashughulikia. Hili eneo ni la mwananchi anaitwa Mankusie na halmashauri ya jiji ilichukua eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa soko. Kwa hiyo malalamiko ya mwananchi huyu ni fidia, na sisi halmashauri ya jiji tumefanya uthamini ambao unafikia shilingi milioni 18, na mwezi huu, mwezi wa 7, kamati ya fedha imeridhia malipo haya yafanyike. Kwa malipo haya yatafanyika katika mwaka huu wa fedha. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Unaposema mwaka huu wa fedha na yote 31 mlipa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 Julai unaishia tarehe 30 mwezi wa 6. Unazungumzia mwaka wa fedha huu ulioanza sasa.
ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hamjaanza kukusanya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Hamna milioni 10 na ngapi hizo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na tatizo la mfumo kwa sababu mfumo wa malipo ulikuwa umefungwa na tunategemea baada ya mfumo kuanza malipo au malipo yatashughulikiwa.
Mfumo hautafika tarehe 5 utakuwa umezinduliwa. Mnamlipa lini? Mfumo hautafika tarehe 5 utakuwa umefunguliwa. Mnamlipa lini baada ya tarehe 5? Maana shida ni mfumo. Mfumo unafunguliwa kabla tarehe 5. Mnalipa lini? Tukubaliane hapa hapa kabla sijaondoka. Mkurugenzi, njoo tumalize.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe ahadi kwamba baada ya mfumo kufunguliwa, tuahidi kwamba tutamlipa mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi upi wa leo? Mpaka leo ndio mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi ule ambao tarehe 1 mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 8.
Mwisho wa mwezi wa 8.
Wa 8 hapa.
Tarehe ngapi?
Mwisho wa mwezi wa 8 nafikiri una siku 30, kwa hiyo 30 tarehe 30
Tarehe 30. Tarehe ngapi? Mwandika bango umesikia tarehe? Tarehe ngapi? Tarehe 30. Wewe mwenye ardhi hujaambiwa, hujalipwa mpaka tarehe 30. Mkurugenzi, tunaahidi mbele ya nani?
mbele ya halaiki hii hapa
Kwa ushahidi wa nani?
wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, asante.
Kila nikiomba msaada wanatembeza mbinu zao, mimi sipati nyumba, naishi kwenye nyumba ya kupanga na nyumba ninayo na ushahidi nimepeleka.
Wa ukweli kabisa, wanafanya mbinu zao. Mheshimiwa, sitendewi haki. Naomba nipatiwe nyumba yangu niliyojenga kwa nguvu zangu, nina ushahidi wa kutosha. Majaji, mahakimu wamekufanya mbinu zao wanazozijua, wananifilisi nyumba yangu, hawataki kunitendea haki.
Sawa, nimepokea hilo na mkuu wa mkoa amenidokeza hapa kwamba jambo lako liko mahakamani, lakini naomba umuone mkuu wa mkoa hapa ili mkubaliane namna mzuri ya kufanya ili haki yako iweze kutendeka.
Nilishakwenda kwa mkuu wa wilaya sijasaidiwa. Kwa mkuu wa mkoa anatupiga marufuku tusiingie kabisa, turuhusiwi.
Mbeya oye! Matatizo mengi yote yaliyoko mahakamani huwezi kuyaingilia mpaka kesi iishe. Kwa hiyo huwezi kujadili jambo ambalo liko mahakamani, lakini bado njia nzuri ni kuendelea kubai kuona ni lini kesi itaisha, hukumu ikoje, ili mkuu wa mkoa aweze kuendelea na hapo, kama atamsaidia kukata rufaa kwenda mahakama ya juu, na kwa sababu kuna mahakama ya kanda sasa atamsaidia. Lakini muhimu zaidi, lile tatizo lazima liishe kwenye mahakama iliyopo ndio liweze kujadiliwa. Jambo lolote likiwa mahakamani uweze kushughulikia. Asante sana kwa kunisikiliza. Hatuwezi kuwakopesha watu angalau 300, 400, milioni 1, milioni 2, akaanzisha saluni yake, ananyoa watu kwa mkasi wa umeme, anaanzisha biashara yake ya kuuza biashara ya vocha. Hawezi. Huwezi kumkopesha mama lishe akawa anapika vitumbua na chai. Huwezi kumkopesha baba lishe anauza chai. Inawezekana, nenda jiji mkakope, ila mwathibitishie kurejesha ili tuwape na wengine. Lakini pia tumepeleka fedha SIDO, na kila mkoa kuna SIDO. SIDO wanadhamini miradi midogodogo, na hivi 8/8 inaanza, naamini watakuwepo kwenda 8 kuonyesha shughuli, na watakuwa nawaambia utaratibu wa kukopa. Tumetenga bilioni 7 kwa ajili ya kupeleka SIDO mikoa yote ili wakopeshe wajasiriamali na miradi yenu. Muhimu, nenda kaeleze mradi wako ukoje, wa thamani gani, utauendeshaje, utalipaje. Mbeya oye! Dr. Magufuli oye! Mama Samia oye! Kulikuwa na mengine hapa yameelezwa na mheshimiwa mbunge, bunge live tumezungumza sana bungeni na tumeweka msimamo bungeni, kwa hiyo inaeleweka kwamba sasa watu wanataka wafanye kazi. Mikutano ya hadhara haijazuiliwa. Diwani kwenye eneo lake afanye mikutano hata kama ni usiku wa manane. Diwani, fanya eneo lako, fanya mkutano. Mbunge kwenye jimbo lako fanya mikutano hata kama ni usiku wa manane. Wewe ndio mwanasiasa wa eneo hilo, hakuna shida. Wenye siasa kwenye maeneo ndio hawa wateuliwa wenu, ndio watawaambia nyie wananchi mnataka nini, yeye ndio atasikiliza shida zenu.
Mpenzi mtazamaji wa Ndoto TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kujiweka karibu zaidi na sisi. Lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Utasearch Ndoto TV. Mimi ni Bahati Tage wa Ndoto TV.
Timiza ndoto yako.
Dream FM 91.3 Mbeya.